Injili ya Mungu au injili ya Kristo au injili ya neno inataka kwenye kuwatoa watu kuwa wafuasi wa shetani na kuwaleta watu kuwa wafuasi wa Kristo. Maanake hawa watu wanabadilika, wanamwamini Mungu, wanaacha maisha ya dhambi. Sio watu wapone, wakiisha pona alafu wanarudi tena mikononi mwa shetani. Injili ya namna hiyo sio injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo inawataka watu wabadilike na wayaache maisha ya uovu, waache maisha ya dhambi, waache maisha ya anasa na maisha yasiyofaa. Manake mtu baada ya kupona au baada ya kuombewa, tunategemea kumwona akiikulia wokovu, akijifunza. Ukishajifunza, Mungu akisha kufundisha, Mungu akisha kutengeneza, anataka na wewe uwe mwalimu wa watu wengine. Manake kuna siku ambayo baada ya kujifunza hapa, wewe umeokoka sasa. Baada ya kujifunza hapa, manake picha ya mbele ya Mungu anataka kuna siku ambayo watu wengine wakae wakusikilize ukifundisha neno, wakusikilize ukiwaambia kweli, alafu waseme jamani, kupitia huyu sisi tumemwelewa Yesu. Lakini sio ubadilishwe alafu tena ukabaki na maisha yale yale. Manake unapobadilishwa unageuzwa, wewe unakuwa mwanafunzi. Ukisha kuwa mwanafunzi unawafanya na wengine kuwa wanafunzi. Sasa hii injili inayozungumza kwa habari ya kwamba unaweza ukapona na ukarudi kwenye Uislamu wako, unaweza ukapona na ukarudi kwenye pombe zako, hiyo sio injili ya Kristo. Hiyo ni injili ngeni ambayo kama watoto wa Mungu tusipofanya maamuzi ya kukutana na Yesu, kuna siku ambayo utajikuta umekimbilia kwenye injili za namna hiyo. Maana yake ukikutana na Yesu akisha kugeuza, hakuna kitu kingine kinachoweza kukugeuza, hakuna jaribu linaloweza kukugeuza. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ni kitu gani cha kututenga na upendo wa Kristo? Hapo anasema, je, ni njaa? Je, ni mavazi? Anajiuliza, maana yake alijiuliza, akatathmini, akaona hakuna kinachoweza kunitenga na Yesu. Kwa nini aliona hakuna cha kunitenga? Ni kwa sababu alikutana naye. Ndio anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa sisi Baba kwamba tuitwe wanawake Mungu.